Je, unajua kwamba tunaweza kufurahia mziki pale tu sauti inayosikika nje inapatana na utaratibu ulio ndani ya ubongo wetu? Yaani wewe hata kama sio muimbaji, sio mpiga chombo, utaupenda mziki kwa sababu moja tu. Kuna utaratibu fulani Mungu alishauweka kichwani mwako ambao ukipatana na ile sauti inayotoka nje ndipo unapata ile furaha ya muziki. Hata kama we si muimbaji, lakini unaweza ukajua huyu muimbaji amehama kia, amepotea, hii imepigwa vibaya. Unaweza ukachagua mziki mzuri na mziki mbaya, kwa sababu mziki uko ndani yetu. Sasa mziki una siri gani yenye namba 7? Moja, muziki ndicho kitu pekee ambacho kinaoanisha uumbaji wa Mungu katika upana wake mkubwa. Muziki unafanana na majira. Mziki unapimwa na kitu kinaitwa noti. Noti ndicho kipimo cha msingi cha mziki. Tukija kwa majira, siku ndio kipimo cha chini cha nini? Cha majira. Sasa katika mziki, skeli kuu ya mziki ina noti 7. Nimeziandika hapo. Do, re, mi, fa, sol, la, ti. Ukimalizia ile do ya mwisho, umeishaanza do namba 1 ya kiwango kinachofuata cha uimbaji. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, re, mi, fa. Zinaendelea hivyo hivyo, zinajirudia rudia kama vile ambavyo siku zinajirudia rudia tangu we uzaliwe mpaka leo, hazikomi. Na ni kwamba huu mziki huwa unafika sehemu ambayo mwanadamu hawezi kusikia, lakini haumaanishi kwamba umekoma, unaendelea. Sasa katika hizi noti 7 tunaweza tukapata sauti 4 tu. Ndio maana tuna sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya ngapi? Au kuna mtu anaimba sauti ya 5 hapa? Kuna anaimba sauti ya 5? Hayupo. Maanake mziki una sauti 4. Tunaweza tukatengeneza muafaka wa sauti 4 tu. Lakini ukija kwenye majira, juma moja lina siku ngapi? 7, kama ilivyo skeli kuu ya nini? Ya mziki yenye noti 7. Haya, mwezi una majuma mangapi? 4. Hakuna mwezi wenye majuma 5. Huwa ni 4 kamili na siku chache za nyongeza, lakini mwezi kamili una full weeks ngapi jamani? 4. Haya, njoo kwenye mziki. Kwenye mziki tuna funguo 12. Haijalishi umeanzia katika frequency gani, masafa gani ya muziki. Masafa yoyote utakayochagua kuanzia, yawe ni yale ya kimagharibi au yawe ni yale ya kichina, utaweza kupata ngazi 12 tu. Na hizo ngazi 12 pia zinajirudia rudia. Ndio maana ukiangalia hata kinanda, kinanda ni marudio marudio tu ya uto tu ngazi 12. Sasa njoo kwenye majira. Majira tuna mwezi, tuna mwaka, kila mwaka una miezi mingapi? Sasa unashindwa kuamini kwamba Mungu aliyetuumba sisi akaumba na majira ndiye Mungu wa Sabato pia. Hebu mtazame jirani yako, mwambie umeelewa hiyo?